Wanasema raya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia. Kama tuko Mkoleni, basi mwali ndo ameshatolewa sasa na anadema. Wanasema anadema dema kwenye mabega ya yule kungwi mbebaji. Vyakula kama hivi hata mitaani kwetu vipo, lakini je, vinatengenezwa kwenye mazingira gani? Je, wewe wakati unakaa unasubiri hicho chakula umekaa wapi? Yawezekana umekaa mtaani kuna mavumbi, umekaa sijui magenge mengine yako chochoroni, lakini hapa ni Pweza Beach Resort. Unakaa umetulia, unaangalia baharini, unapata upepo, unapata burudani, unaangalia mipira mbalimbali, lakini mwisho wa siku unaagiza hapa wanaita Choma Zone, au sio bwana? Mimi naitwa Sande Temba, mzee wa Kishumundu. Wewe?
Mimi naitwa Freddy.
Freddy.
Freddy Jonas.
Bwana, Choma Zone hapa niko na rafiki yangu Freddy. Sio Freddy Mbepo mpiga picha wa ITV, huyu ni Freddy. Freddy nani?
Freddy Jonas.
Fred Jonas, FJ huyu, au sio? Sasa mwanangu, hii leo tunatengeneza nini hapa? Kwa sababu watu wakija Pweza wanahitaji kupata vile ambavyo wengine tumeshavizoea mtaani.
Ndio, hapa nataka tupate kwanza makange.
Makange.
Ndio.
Unajua watu wengi wamezoea kusikia makange ya samaki, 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 samaki. Kumbe kuna makange ya nyama ya ng'ombe.
Mpaka ng'ombe hapa inapatikana.
Acha masiara.
Ndio.
Inatengenezwaje kwanza?
Hapa kabla ya hapa tutaiunga kwanza. Tukishaiunga tutaiweka kwenye moto pale itakauka kidogo. Tutaikatakata vipande vidogo vidogo ndio tutaanza sasa kuipika makange.
Haya ni kwenye moto unaweka kwenye foil ama hivi hivi ikiwa yani kama unaichoma.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo kama tunaichoma kidogo, tunaikausha kausha tu.
Na hii ni nini? Haya majani majani.
Hiyo ni kotimili.
Kotimili. Haya majani yananukia vizuri yale.
Kotimili kwa ajili ya kuweka weka ladha kidogo na harufu.
Ladha. Wahindi wanapenda sana hii vyakula vyao.
Kweli.
Wakina Sheida Remtula wanapenda sana kotimili. Na hapa ndio kisindikizio, kuna kwenye makange yao kuna nini?
Hapa kutakuwa kuna ndizi na chips.
Ndizi na chips. Mbona sioni nyanya hapa?
Ambazo unaweza nyanya hapa hapa na tutatumia nyanya.
Kwa nini?
Nadhani nyanya kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanasema kwamba baba inakuwa inakiungulia, sasa nikaona tutafute mbinu nyingine ambayo kila mtu anaweza akala akaridhika vizuri kabisa.
Kwa chakula cha ubunifu zaidi. Bwana, ndio hivyo wataalamu wanaangalia pia mteja unataka nini. Mimi nitakaa kando, nitaacha namba ya Fred J ama FJ, Fred Jonas, au sio bwana?
Ndio.
Mwanangu mimi nakuachia, usiondoke. Hakikisha unaangalia hatua moja baada nyingine, Fred Jonas akiwa anafanya mambo yake.
Kama unavyoona tunaweka kitunguu, tunaanza na kitunguu kwanza ambacho ni kibichi kabisa. Kisha hapo tutachukua chumvi. Chumvi tutaweka kidogo kama unavyoona. Kisha hapo tutachukua ajinomoto. Tutachukua pia ajinomoto. Tutaweka naye pia kidogo. Hapo tutakuwa tumemaliza. Tutachukua hichi kiungo kinachoitwa kotimiliki kidogo pia. Tutaweka kotimiliki yetu. Kisha maliza hapo tutachukua limao kwa ajili ya kuweka ladha. Hakikisha kipande ama mbegu ya limao haijakaa, maana mtu akila itakuwa ni chungu sana, anaweza akajisikia vibaya ikaleta madhara baadaye. Hapo tutakuwa tumemaliza, tunaweza tukaichukua tukaiweka kwenye moto ikakauka kauka kidogo, tukafunga kwenye foili ili isipoe, tukaendelea kuandaa viungo vingine vidogo vidogo ili kwa sababu ya kuipika makange. Hapa moto itakuwa huwa kidogo sana, ni moto ambao unaweza ukaivisha kwa mbali, kwa sababu hapa hatuko na lengo la kuchoma kabisa hivi hapa, ila tutakuwa tunaibabua tu juu kwa juu kidogo. Kwa hiyo moto angalau usiwe mkali sana kama hivi. Hapa tutakaa ndani ya dakika kama 5 hivi, itakuwa imeshakuwa vizuri. Tutaenda ndani kwa ajili ya kuitumia kama makange sasa. Sasa hapa baada ya kuiacha nyama yetu kule inaendelea kupatapata angalau kidogo ili ibadilike rangi, tunaingia ndani kwa ajili ya kuandaa vitu vya kupikia makange sasa. Tutachukua kitunguu. Baada ya hapa tutachukua pani kwa ajili ya kuweka hivi vitu. Baada ya hapa sasa tutaanza kuviweka weka angalau sawa. Ili itakapomaliza kuweka mafuta tutaweka kidogo.
Ajili ya kuviweka sawa sasa, moto mdogo. Baada ya hapo tutachukua chumvi kidogo. Tutaweka chumvi. Kwa tutachukua jinamoto kidogo pia. Baada ya hapa tutachukua kotimiliki ambacho ni kiungo ambacho tuliweka pia kwenye nyama kule wakati tumeenda kuikausha kidogo. Tutapunguza moto kidogo. Punguza. Baadaye sasa tukaichukua ile nyama ya ng'ombe tuweze kuiweka hapa. Kama unavyoona nyama yetu sasa iko na ile hali ambayo tulikuwa tunataka iwe, imeshakuwa tayari. Hivi hivi. Tunaweza tukaiweka hapa. Baada ya kuitoa nyama yetu sasa tutakuja hapa. Kitakachofuatia ni hichi. Takatakata. Sababu ya kuanza kwanza kuipeleka kwenye moto ni kwa sababu wengine utakuta wanaanza kwanza kuchukua kuifunga kwenye foil kabla ikiwa mbichi. Ama utakuta mwingine anachukua na kuanza kuikatakata ikiwa mbichi na kuanza kuipika moja kwa moja. Ama anaweza kakaanga, ama anaweza akaanza kuichemsha kwanza, lakini mimi nimetaka kuweka utofauti kidogo. Nimeichukua na kuikausha kwanza kwa sababu hatukutaka kwenda kama wengine. Nataka kidogo tuwe tofauti. Kama unavyoona tulishamaliza tayari. Baada ya hapa tutaifunga tena kwenye foil kidogo ili tuiweke pale nyauke nyauke kidogo wakati tunaendelea kuandaa vitu vyetu, kisha ndio tutakuwa tayari kwa ajili ya kuipika sasa. Sasa tunaanza kuifunga. Tutachukua foil kidogo hapa. Tutafunga. Baada ya hapa sasa tunaenda kuweka kwenye moto ili iendelee kupata joto na iendelee kubadilika rangi tukiwa tunaendelea na vitu vyetu huko ndani. Hii hapa sasa tunairudisha kwenye moto kwa ajili ya kuendelea kupata rangi nyingine tena. Haya, tutaingia zetu ndani na moto utakuwa kidogo vile vile, usiwe mkali sana, ni huu staili ile ya mwanzo. Sasa tumerudi tena kwenye viungo vyetu kama tulivyoweka mwanzo, ni kitunguu, karoti na hoho pia na vitu vingine kama chumvi tumeshaweka hapa, kotimiliki tushaweka, jinamoto tushaweka. Tunakuja kidogo hapa kuweka sawa kwa ajili ya kusubiria kule nyama yetu ikae sawa kwa ajili ya kuipika moja kwa moja makange. Hapa sasa tunaweza tukaenda kuchukua ile nyama yetu na kuweza kuiweka kwa ajili ya makange. Tuko hapa sasa kwa ajili ya kwenda kuangalia nyama yetu. Kama mnavyoona tayari imeshakuwa tulivyokuwa tunataka iwe, imeshabadilika. Sasa tunaweza kwenda kuiweka pale na kuanza kuipika makange. Sasa tunaweka kwenye kiungo chetu kama mnavyoona. Tunaanza sasa, bado tutaanza kuongeza vitu kimoja kimoja. Tutaongeza kama vinegar, tutaweka kidogo. Baada ya hapo sasa tutachukua tena soya sauce, kiungo chetu hichi tutaweka nacho kidogo, tutaweka kidogo pia. Badala ya hapo tutachukua kiungo kingine kiitwacho curry powder, tutaweka kidogo. Baada ya hapo tutaweka kitunguu saumu, kiungo chetu hicho nacho pia. Baada Hapa tutachukua kiungo tangawizi. Kiungo chetu hichi tangawizi, kama wengi wanavyoijua, kazi yake ni kulainisha nyama. Tutachukua maji kidogo tayari kama tulivyokubaliana. Baada ya hapa, kuna wengine wanapenda kutumia pilipili, kwa hiyo tutaweka. Kuna wengine hawapendi pia. Tutakwenda kuweka pilipili yetu. Hii ni tayari imesha sagwa na kweni ya maji, ishasagwa tayari, iko vizuri hapa. Kwa kuna wengine washazoea kukatakata. Tukasubiri kidogo. Tayari. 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 Sasa baada ya hapo tunaweka sasa kitu ambacho unaweza ukalia hapo tayari.
Kimtazamo ni chakula ambacho unatamani upasue runinga yako basi uje hapa, lakini si mbali kwa mkazi wa Kigamboni, lakini hata kama uko nje ya Kigamboni, mwanzo walisema wajamaa wanafanya delivery, au sio bwana? Unaagiza unaletewa kikiwa cha moto kabisa. Mwanangu Fredi, una neno gani la mwisho kwa watazamaji wetu hapa?
Ndio. Hapa cha msingi ni kwamba kuwakaribisha sana, kwa sababu kila kitu ambacho unachokitakiwa kula binadamu hapa kipo. Ukitaka mbuzi unapata, kuku unapata, wa kienyeji, wa kisasa, kuna chips kama unavyoona, kuna haya makange yetu ambayo hayatumii nyanya. Unaweza ukifika hapa kila kitu kipo.
Au sio bwana?
Kwa hiyo cha msingi ni karibu sana.
Ukifika hapa kila kitu kipo. Mwanangu Fredi, hiki sasa ni cha watazamaji au sio bwana?
Ndio.
Hiki utawapa watazamaji. Lakini mimi nitarudi kwa sababu uliniambia kuna kisinia hapa cha Choma Zone.
Sawa. Ndio kipo.
Nakaa pembeni, narudi unionyeshe kisinia cha Choma Zone kilivyo. Sawa?
Sawa.
Wapi watazamaji?
Haina shida. Kisinia hichi kina ndizi. Kama unavyoona hapa, tutaweka hapa ndizi zetu, tutaweka hapa. Kisha kina chips pia. Kwa hiyo tutachukua chips zetu. Pia kina mbuzi kama mwanzo tulivyosema, tutaweka mbuzi yetu hapa. Pia kina beef TikTok ambayo ni nyama ya ng'ombe, tunaifunga kwenye foil ambayo itakuwa laini, itakuwa vizuri, wala itakuwa na shida. Tutaweka hapa. Kina mishikaki pia miwili, kwa hiyo tutaweka mishikaki yetu. Tutaweka hapa. Tutaweka pia na hapa. Pia kitakuwa kina sausage choma moja tutaweka. Pia kitakuwa kina kuku nusu. Hapa tutakuwa tumemaliza. Tunakwenda kuweka vitu kama saladi, limao. Tumeshamaliza kisinia chetu kama unavyoona tayari kimeshakamilika, kipo vizuri. Na nakukabidhi kisinia chako sasa ni hichi hapa.
Bwana, msione wivu, wanasema raha ngoma ingia ucheze. Mimi ndo naicheza hivyo. Nyie chezeni tu kwa kuja hapa Pweza Choma Zone hapa. Sasa mwana, hiki mimi nasepa nacho kama nilivyosema ni cha kwangu, kwa ajili ya familia yangu.
Ndio. Haya.
Familia yangu ni nyinyi watazamaji, lakini nyie mtakula kwa Macho. Sante mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu. Kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.